Yakul, limekuja swali linasema, ya ukhti, ewe dada yangu, halil ladhau wajibun alal ummi, je, kunyonyesha ni wajibu juu ya mama? Aljawabe, jawabe ni kwamba qala alfuqahau, wamesema wanazuoni wa fikhi, almuftabihi, kauli yenye kutolea fatwa, fi madhhabil Imami Shafii, katika madhhabu ya Imamu Shafii rahimahullahu taala, alehemu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, anna ladhaa, kwamba hakika kunyonyesha, haqqul lil ummi, ni haki ya mama, tutwalabu bihi, kunatakiwa huko kunyonyesha, idda matashau, wakati anaotaka tu, walaisa wajiban, kunyonyesha si wajibu, alaiha, juu yake. Intaha, yamekoma maneno. Alfiqh almanhajia, kisome kitabu kiitwacho Alfiqh almanhajia. Hadha, salamu alaikunna wala afwa minkunna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatu. Jaa suali yakul, limekuja swali linasema, ya ukhti, ewe dada yangu, ma radhaatul mutabaratu shar'a, ni kupi kunyonyesha kwenye kuzingatiwa katika sheria? Aljawabe, jawabu ni kwamba arradhaatul mutabaratu shar'a, kunyonyesha kwenye kuzingatiwa katika sheria, hiya huko kunyonyesha, husulu labani mraati, ni kufika maziwa ya mwanamke, au ma hasala minhu, au kilichopatikana kutokana na hayo maziwa, fil maidati tifili, kufika katika mashine ya chakula ya mtoto. Intaha, yamekoma maneno. Alfiqh almanhaji, kisome kitabu kinachoitwa Alfiqh almanhaji.
Ya asuali yakul, limekuja swali linasema, ya ukhti, ewe dada yangu, hali yasihu ala almar'ati, je, inasihi juu ya mwanamke limutaafa anha zaujuha, aliyefiwa na mumewe, mufarakatu baitiha, kufarikiana na nyumba yake. Maana kufarikiana na nyumba yake ni kukaa katika nyumba yake, alladhi tataddu fihi, ambayo anakaa eda ndani yake. Aljawabe, jawabu ni kwamba la, hapana, la yasihu laha dhalika, halisihi kwake yeye hilo, bali yajibu alaiha, bali kunapaswa juu yake, mulazamatu baitiha, kulazimiana nyumba yake, alladhi tataddu fihi, ambayo anakaa eda ndani yake. Fala takhruju illa lihajat, na asitoke ila kwa haja maalumu, ka antahtaja ila taami, kama vile kuhitajia kwa chakula, wanahawi na mfano wake, kwenda sokoni kununua karoti, kununua mboga mboga. Intaha, yamekoma maneno. Alfiqh almanhaji.
Ya suali yakul, limekuja swali linasema, ya ukhti, ewe dada yangu, kaifa yathbutu radhahu almuharrimu, ni vipi kunathibiti kunyonyesha kwenye kuharamisha? Aljawabe, jawabu ni kwamba yathbutu radhahu almuharrimu, kunathibiti kunyonyesha kwenye kuharamisha, bi an yakun radhuhu, kwa kuwa huyo mtoto mwenye kunyonya, lam yatimma sanatain, hakutimia miaka miwili, min umrihi, katika umri wake, inda radhi, wakati wa kunyonya, wa anturudhuhi, na kumnyonyesha, hamsa radhaati, manyonyo matano, mutafarikati, yenye kutofautiana. Intaha, yamekoma maneno. Alfiqh almanhajia, kisome kitabu kinachoitwa Alfiqh almanhajia. Wa hadha, salamu alaikunna wala afwa minkunna.
Jaa suali yakul, limekuja swali linasema, ya ukhti, Ewe dada yangu, hali ya hilul ihdadu, je, ni halali kukaa uchafu? Likhairi mutawafa anha zaujuha, kwa mwanamke asiyekuwa mwenye kufiwa na mumewe. Ufafanuzi wa swali langu ni kwamba mwanamke asiyekuwa mwenye kufiwa na mumewe aliyefiwa na ndugu zake, mfano kaka, dada, mjomba, shangazi, je, ni halali kwake yeye kukaa uchafu? Aljawab, jawabu ni kwamba la, hapana, la yahilu llaha dhalika, si halali kwake yeye hilo, si halali mwanamke huyo kukaa uchafu aliyakuwa hajafiwa na mumewe, bal huwa haramun, bali hilo ni haramu. Hilo la mwanamke kukaa uchafu aliyakuwa hajafiwa na mumewe ni haramu. Kala alfiqh, imesema fiqh, ya harumu ihdadun nisai, ni haramu kukaa uchafu kwa wanawake, min aqaribihinna, katika ndugu zao, ala man ada zauji, juu ya asiyekuwa mume, nisaa, wanawake, au dhukura, au wanaume. Intaha, yamekoma maneno. Alfika hal manhaji, soma kitabu kinachoitwa Alfika hal manhaji.
Salamu alaikunna warahmatullahi taala wabarakatu. Jaa suali yakul, limekuja swali linasema, ya ukhti, ewe dada yangu, mal hukmu, ni ipi hukmu, lau talaka zauj, lau atakapoacha mume, infaka ala zaujatihi, kutoa huduma juu ya mkewe. Aljawab, jawabu ni kwamba iza talaka zauju, atakapoacha mume, infaka ala zaujatihi, kutoa huduma juu ya mkewe, yakunu athiman, atakuwa mwanaume huyo ni mwenye kupata dhambi. Kala shara, imesema sheria, tajibu nafakatu zaujati ala zauji, kinapasa chakula cha mke juu ya mume, bil ijma, kwa mapatano ya wanazuoni. Intaha, yamekoma maneno.